Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limeanza kampeni ya kukusanya madeni yake kutoka kwa waajiri sugu wasiolipa michango ya wafanyakazi wao na kuongeza wanachama wapya kutoka sekta isiyo rasmi. Afisa uhusiano na masoko wa NSSF Aisha Sango amesema NSSF imeona ni vyema kuunganisha kampeni hizo mbili ili kuongeza viwango wa wateja watakaofaidika na huduma za afya zitolewazo bure baada ya kuwa mwanachama wa shirika hilo. Baadhi ya wanachama wapya wakazi wa Ukonga na Gongo la Mboto waliojiunga na shirika hilo wamesema wamevutiwa na mafao yatolewayo na NSSF hasa ya afya na uzazi kwa wanawake.
Sasa kusapoti hiyo zoezi linaloendelea huko kwa waajiri, tumeona pia si vibaya tukiwafikia wa Tanzania ambao wapo katika sekta isiyo rasmi, sekta ya ajira isiyo rasmi, wale wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali, mamalishe, mahouse girl na watu wote kwa ujumla ambao wako katika sekta ya ajira isiyo rasmi, na wenyewe tuwafikie, tuwaelimishe na tuwaandikishe ili waweze kupata mafao na huduma zote ambazo NSSF tunatoa.
Kipato changu mimi ni kidogo, kwa maana kwamba sasa hivi kama nikishaanza kuchangia 20,000 kwa kila mwezi, ina maana kwamba wanikiwa pale kadi kwenda kutibiwa kule, watakuwa wanapata matibabu kwa urahisi na kwa nani nzuri zaidi.